Ndugu wanahabari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nipo hapa nikiwa msemaji wa Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu na mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, napenda kuwafikishia taarifa ifuatayo. Leo Jumatatu tarehe 1 Mei mwaka 2023, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana amefanya uteuzi wa mwenyekiti mpya wa Tume ya Maboresho ya BAKWATA Taifa, na amemteua Alhaj Suleiman Kova ambaye ni kamishna wa polisi mstaafu na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya BAKWATA makao makuu kuwa mwenyekiti mpya wa Tume ya Maboresho ya BAKWATA Taifa. Uteuzi huu unafuatia kujiuzulu kwa aliyekuwa mwenyekiti wa tume hii ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Isa Othman Isa na wajumbe wengine wanne. Hivyo Mheshimiwa Mufti amemteua Alhaji Suleiman Kova kuwa mwenyekiti wa Tume ya Maboresho ya Taifa, na hivi karibuni anatarajia kuwateua wajumbe wengine watakaokamilisha idadi ya wajumbe wa tume hii. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania anawashukuru sana, anawashukuru aliyekuwa mwenyekiti wa tume hii ya maboresho ya BAKWATA na mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Isa Othman Isa na wajumbe wengine wanne kwa kujitolea kwao na kwa kazi walioifanya toka walipoteuliwa hadi muda huu ambapo wamejiuzulu. Anawatakia kila la kheri na anasisitiza kwamba shughuli za tume zitaendelea chini ya mwenyekiti mpya wa Alhaji Suleiman Kova, na anawataka wadau wote Waislamu na Watanzania kwa ujumla kuendelea kuipa ushirikiano tume hii ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi.
Nieleze sababu, sikumbuki, ni muda hauzidi miezi 2 kuteuliwa kwake.
Sababu naam, kwa mujibu wa barua ya kujiuzulu iliyoandikwa na aliyekuwa mwenyekiti wa tume hiyo, mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Isa Othman Isa, sababu aliyoitaja sema kwake yeye kama mwenyekiti ni ugumu wa kutekeleza majukumu ya tume. Wamekumbana na changamoto na ugumu wa kutekeleza majukumu ya tume. Kwa hivyo ameona bora yeye ajiuzulu kwa ugumu huo wa utendaji au wa utekelezaji wa majukumu. Kuhusu wajumbe wengine ambao pia ingawa wameteuliwa na Mufti, kujiuzulu kwao wameripoti kwa mwenyekiti wa aliyekuwa mwenyekiti wa tume, wajumbe wengine wanne. Sababu yao wamesema wametingwa na kazi na majukumu ya kazi zao, kwa hivyo hawana nafasi ya kutoa muda kwa ajili ya shughuli za tume ambayo inahitaji muda na inahitaji umakini. Ndio maana kwa kuzingatia sababu zao, Mheshimiwa Mufti amekubali kujiuzulu kwao, amemteua Kamanda Kova ili aiongoze hiyo tume, na hivi karibuni watatangazwa wajumbe wengine watakaosaidiana na Kamanda Kova kwa ajili ya kuendeleza kazi ya tume. Kila siku husemwa busara hudhihiri kwenye changamoto. Busara hudhihiri kwenye changamoto. Kama mmeteuliwa kutekeleza majukumu fulani, kisha mnakuta ugumu katika utekelezaji wa yale majukumu, ama hampati ushirikiano kwa baadhi ya watendaji, si mnarudi kwa kiongozi mkuu kwamba mtumishi fulani anatukwaza, mtumishi fulani anatukwaza, mtumishi fulani anatukwaza. Mnarudi kwa aliyewateua. Mkirudi kwa aliyewateua, mnatafuta suluhisho la changamoto zinazowakabili. Hakuna kazi nyepesi. Kwa hivyo kama mnakumbana na matatizo, inatakiwa kurudi kwa aliyewateua na kujadiliana naye namna bora ya kukabiliana na changamoto zinazowakabili. Kama mimi sidhani kwamba umetumwa kazi ukikuta changamoto unatangaza kule, jamani, mie basi. Unarudi unapambana, unarudi kwa aliyekuteua unapambana. Na si siri, nikuelezeni kitu kingine, si siri, barua za kueleza kujiuzulu hazikusubiri kukubaliwa kujiuzulu, kwa sababu zimekwenda sambamba baina ya kupelekwa na kupelekwa kwenye mitandao. Kwa hivyo ilionekana nia ile ya kujiuzulu ilishakamilika na uamuzi ulishafikiwa. Ndio maana busara inasema kuwakubalia na kuwapa jukumu watu wengine ambao wanaweza wakapambana na changamoto hizo. Hakuna kazi isiyokuwa na changamoto, lakini busara ni kupambana na changamoto na kutafuta suluhisho badala ya kukimbia kazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya ambayo leo yamejitokeza. Naomba kutoa taarifa tu kwamba leo tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu 2023 niliitwa ghafla na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir mbele ya viongozi wakuu wengine wa BAKWATA. Sikuwa nimefahamu ni jambo gani limejitokeza, lakini Mheshimiwa Mufti alinijulisha mbele ya viongozi hao kwamba ameniteua mimi kuwa mwenyekiti wa Tume ya Maboresho ya BAKWATA Taifa. Pia nilipewa sababu, na baada ya kuelewa sababu za uteuzi huo, bila kusita niliridhia kwamba nifanye kazi hiyo au nichukue jukumu hilo. Kwa ufupi tu ni kwamba ningependa kuahidi kwamba pamoja na kujua changamoto za nafasi hiyo, lakini napenda kuahidi kwamba nitatumia uzoefu wangu mkubwa sana wa masuala ya maboresho. Kama mnavyofahamu ni kwamba mimi ni kamishna wa polisi mstaafu ambaye nilihusika sana na maboresho katika jeshi la polisi pamoja na wenzangu, hasa kipindi cha afande IGP Mwema. Tulishirikiana sana kuliboresha jeshi la polisi na sasa hivi maboresho yanaendelea na mafanikio yanaonekana. Kwa hiyo ule ule uzoefu nategemea niutumie kwa manufaa ya BAKWATA na Waislamu wa Tanzania na hata wananchi wengine. Kwa hiyo nitakuwa mwaminifu na nitakuwa mshauri mkuu kwa katika masuala hayo kwa BAKWATA pamoja na Mheshimiwa Mufti na mtu mwingine yote ambaye atahusika na maboresho. Na mimi pia nakaribisha watu wengine wote ambao wangependa BAKWATA iwe na maboresho ya hali ya juu, basi mimi nitapokea ushauri wao ili tuweze kuijenga nchi yetu kwa namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja na masuala ya kidini, masuala ya BAKWATA. Na asanteni sana. Mimi nafikiri katika kazi hasa hizi kubwa, changamoto ni lazima na vikwazo vinaweza vikijitokeza, lakini kwa kawaida mtu yote akikutana na vikwazo anamtafuta yule yule aliyemteua pamoja na wengine, wanashauriana na kusema ukweli kwamba bwana, hapa mlinipa hadidu za rejea hizi na hizi na hizi, sasa mbona nakwazika? Jibu likitokea, basi kwa vyovyote vile kwa mfumo wa kimaboresho ni kwamba mambo yataenda mbele, na kama nilivyowaambia kwamba uongozi wote hasa wa ngazi ya juu haukosi vikwazo. Na sio lazima upewe vikwazo na viongozi wako wa juu, hata watu wengine wanaweza kukwaza tu. Sasa huo uzoefu wa kukwazwa mimi nao na kupita ndani ya huo huo na kupita ndani ya hapo hapo katika tatizo hilo, hizo changamoto hizo, yani ndio kawaida yangu mimi kupambana nazo.